Tumeanza kuchukua hatua ndani ya serikali. Nchi hii ilikuwa na watu mafisadi wa kila aina. Nasema uongo ndugu zangu? Walikuwa wamejisahau na kuwafanya wananchi wa maisha ya chini kama wao wako pale kwa ajili ya kuwatumikia wakubwa. Niliahidi kuwafanyia kazi na niliahidi mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Nimeanza kuwashughulikia kikamilifu. Katika ndani ya serikali palikuwa na wafanyakazi mpaka leo ninapozungumza zaidi ya wafanyakazi 12,500 ambao walikuwa wafanyakazi hewa, wanalipwa mshahara lakini hawapo. Hizo fedha badala ya kwenda kununua madawa ya wananchi wa Manyoni, badala ya kwenda kutengeneza barabara, badala ya kuongeza huduma, fedha hizo zimekuwa zikilipa wafanyakazi hewa. Wale wafanyakazi hewa wote tumewaondoa, mabilioni ya fedha yamekuwa yakilipwa na tumeanza kuchukua hatua. Palikuwa na watendaji ndani ya serikali ambao waligeuza nchi hii kama shamba la bibi. Kule bandarini yaliyokuwa yanafanyika ni ya ajabu. Paliwahi kutokea katika kipindi cha miaka kadhaa zaidi ya meli 65 zikapotea bila kuwa registered. Zimebeba makontena na nini, lakini hakuna hata senti 5 iliyopatikana ndani ya serikali. Tulifikia hapo. Wananchi wa maisha ya chini wanahangaika. Wapo wengine walikuwa wakiishi kama wako mbinguni. Wakina mama wakienda hospitali hawapati madawa. Wapo wengine wakiumwa mafua tu lazima wakapimwe Ulaya. Wako watu ambao wakati wa holiday, siku za weekend, badala ya kwenda hata Dar es Salaam basi hata Manyoni akafurahi, walikuwa wakipanda ndege wakienda Dubai, wanarudi siku ya Jumatatu. Nchi hii ndiyo ilikuwa imefikia. Wananchi wa chini wanaendelea kuwa na maisha ya chini, wa juu wakaendelea kuwa na maisha ya juu kuliko, na ilikuwa maisha ya kukufuru. Mlinichagua bure, niliamua kuwatumikia bure. Na ndiyo maana nilikuwa ninaeleza na leo narudia, watu wa namna hii hawatapenya mbele ya uongozi wangu. Watu wa namna hii hawatapenya mbele ya uongozi wangu. Na ninaomba Mungu anisaidie na ninyi muendelee kuniombea. Nchi hii ni tajiri, lakini utajiri ulibaki kwa watu wachache. Na mmekuwa mkisikia siku hizi tumeanza kuwapeleka mahakamani na tumeanzisha mahakama maalum ya mafisadi. Na ninawashukuru wabunge, wakiwepo wabunge wa hapa Manyoni, waliipitisha hiyo mahakama. Wakati wabunge wa CCM wakikaa mle kupitisha hiyo mahakama ya mafisadi, wabunge wenzao waliokuwa wanawapenda mafisadi wakakataa kuingia bungeni, wakafunga midomo yao na plastiki. Tumeanza kushughulikia na miundombinu. Ninafahamu katika Manyoni hapa tumeshatengeneza barabara hadi Itigi, na upande wa Tabora inakuja mpaka Chanya. Imebaki sehemu ya Chanya na Nyahua kilomita 85. Tumeshamaliza upembuzi yakinifu na usanifu. Tumetenga katika bajeti ya mwaka huu kwenye Wizara ya Ujenzi bilioni 79. Ile sehemu iliyobaki nayo tutaitandika kwa lami. Tunataka wananchi wa Manyoni wawe wanaamua siku zinazokuja, anaamua anataka kupitia barabara gani. Akitaka akapite Singida apite, Akitaka apite Itigi, Chaya, mpaka Tabora, mpaka Kigoma, mpaka DRC apite. Akitaka hata akazungukia hapa aende Kigoma, aende Dodoma, akapite Kondoa, akaende Babati, aende Singida, arudi Manyoni, yeye mwenyewe. Akiamua akapande treni. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Na haya ndiyo maendeleo ndugu zangu niliyoyaahidi kuyafanya kwenu. Nataka niwe mtumishi wa kweli. Mlinichagua kwa upendo wenu. Ni lazima nifanye kazi kwa upendo wenu. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana Manyoni, tushikamane katika kuhakikisha katika kipindi hiki tunatengeneza Tanzania mpya. Ni lazima tutengeneze Tanzania mpya. Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Wakimaliza uchaguzi leo, kesho wanaanza kampeni. Kampeni zitaisha lini? Tunataka Watanzania wafanye kazi, na hiyo ndiyo nitalisimamia. Ninafahamu katika maeneo hapa tuna wabunge. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye maeneo yao bila kuwa na wasiwasi. Akitaka afanye mkutano hapa, afanye pale, afanye pale. Yule amechaguliwa kwa kazi ile katika jimbo lake. Diwani anaruhusiwa kufanya mikutano yake kwenye eneo lake, kuwahamasisha watu walete maendeleo. Na mimi nilichaguliwa urais, jimbo langu ni Tanzania nzima. Hakuna rais mwingine badala ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na mimi nitazungukia majimbo yangu yote nikawaeleze wananchi ninachotakiwa kukifanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama uko mbunge wa Chadema, uko kwenye jimbo lako la Hai, zunguka Hai mpaka uchoke. Fanya mikutano kila kijiji, kila kata, mpaka jimbo lako likamilike. Kama wewe ni mbunge wa Chadema au wa chama gani sikijui, jimbo lako ni mahali fulani, nenda ukafanye kule kazi. Sio uliache jimbo lako la Hai uende Shinyanga ukaanze kuambia waandamane wakati Hai hawataki kuandamana. Kawaandamanishe wa Hai hata usiku na mchana wao wanaandamana, wanazunguka, ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge, mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary, anatakiwa wananchi wasinyanyaswe nyanyaswe. Amelima tumchicha, kodi. Amepeleka tukuni, kodi. Anafanya fanya nini? Mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana. Wakati wa kufanya nini? Watu wanaandamana. Wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika nini? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu wa Manyoni, ni lazima muelewe, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri, wananchi wetu wapate maisha mazuri. Na hicho ndicho nilichoahidi. Na mimi sitaki mtu yoyote anicheleweshe.
Sitaki mtu yeyote anicheleweshe. Nataka nchi yenye nidhamu, tutekeleze majukumu yetu tuliyoyapanga kwa ajili ya nchi hii. Lakini najua saa nyingine, unajua ukikutana na nyoka ukimpiga ukamuua, mkia lazima atingisike tu. Unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe nyoka ameshakufa. Vyama vyenyewe vimechoka. Wananchi wameshaona. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Manyoni, mimi kiongozi wenu sitawabagua wa Tanzania. Na ndiyo maana mnaona hata wanaoenda kusoma bure kwenye shule zetu wala hawaulizi wewe ni chama gani. Uwe Chadema kwangu ni safi tu, uwe CCM safi tu, uwe huna chama safi tu. Tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza, vyama vyetu baadaye. Ni lazima tutatue kero za Watanzania badala ya kutatua kero za matumbo yetu. Ni lazima tuwasaidie wananchi hawa wanyonge ambao wameteseka kwa muda mrefu. Teseka sana. Ukipeleka ng'ombe yako kwenye mnada unapigwa fedha. Ninafahamu, ndio maana nazungumza hapa. Na fedha zenyewe saa nyingine wala hazingii kwenye mfuko wa serikali. Ng'ombe umchunge wewe, umlishe wewe, umnunulie madawa wewe, wengine wapo tu wamekaa standby kwa ajili ya kukusanya kodi. Na ndiyo maana ninazungumza katika kipindi changu, ninapenda kodi, lakini si kodi kwa watu wanyonge, si kodi kwa watu maskini. Ni lazima kodi ambazo zinawanyanyasa wananchi tuzitoe. Na mimi nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wa Manyoni, tufanye kazi. Kuna viwanda tumepanga katika kipindi cha miaka 5 tujenge viwanda vingi. Na bahati nzuri hapa Singida pameshajengwa kiwanda kikubwa tu cha mafuta ya alizeti, lakini hakipati alizeti ya kutosha. Tulime tupate pesa. Tumeamua kuwa na viwanda ili vijana wetu wapate ajira. Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana hawa wote watapata ajira. Na niwaombe vijana, vya bure vilikwisha. Hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Usipokula maana yake si ufe. Na hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Tufanye kazi. Hakuna mtu atakayekuja, hata kama tungechagua malaika wa kutugawanyia fedha hati za bure, haipo. Ni lazima kila mmoja ajitahidi kufanya kazi iliyo halali. Nataka niwahakikishie sisi viongozi wenu mliotuchagua, lengo letu ni kutaka Watanzania na wananchi wote wawe na maisha bora. Hilo ndiyo dhamira yangu na hiyo ndiyo dhamira ya viongozi wote niliowachagua. Ninawaomba sana mtoe ushirikiano mkubwa kwao ili lengo hili la kuwa na maisha mazuri kwa Watanzania liweze kupatikana. Tumeamua makao makuu yawe Dodoma na tumeshapanga tutahamia pale serikali yote. Wengine wanazungumza jamani, mengine yanasikitishaga. Wengine wanazungumza pale miundombinu Dodoma haijakamilika. Sasa najiuliza miundombinu gani haijakamilika? Barabara zote za kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni lami.
Kutoka Dodoma kwenda Iringa mpaka Mbeya ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Babati mpaka Arusha nako tunakamilisha lami. Miundombinu gani imebaki? Treni tunaitengeneza itapita Dodoma, itaelekea kule kwingine. Miundombinu gani imebaki? Uwanja wa ndege, ndege ndogo ndogo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, tumetoa bilioni 11, sasa mpaka ndege za watu 100, 100 na kitu zinatua pale. Miundombinu gani imebaki? Bunge la Jamhuri linakaa pale miezi yote mitatu, na mawaziri wako pale na waziri mkuu yuko pale. Miundombinu gani imebaki? Miundombinu imeshakuwa kamilifu, na nataka niwaeleze, mara baada ya kuhamia mimi pale, yale majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam nitayapiga mnada. Halafu niwaangalie wale watakaokaa kwenye majengo yaliyopigwa mnada yaliyogeuka kuwa hoteli wakiendelea kukaa humo. Nitachukua jengo la Wizara ya Mambo ya Nje, kuna wizara gani pale? Inafuata Wizara ya Ardhi, Wizara ya Takwimu, yale yote yanatazamana baharini. Nitayatangaza kwenye tenda, yananunuliwa na watu wanaotaka kufanya hoteli. Fedha zile ninazileta Dodoma kwa ajili ya kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo atakayeamua kubaki mle atabaki peke yake. Na nikishahamia huku, yeye bado yuko kule, atabaki kule, hana kazi na mshahara hamna. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuamue. Ati Dodoma nini? Dodoma pazuri. Wakitaka wakajifunza hata Kigogo. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Si mimi. Mimi watahama, watahama na wasiohama wajiandae kuacha kazi, kwa sababu wafanyakazi wapo wengi wa kufanya kazi. Hiyo ndiyo serikali yangu. Na wengine nikitoa maamuzi hayo wanabadilisha maneno. Walizoea vitu vya kubembelezana bembelezana. Anasema tunaandamana, unambembeleza. Kaandamane ukione. Kama kuna mtu anawadanganya, kwa sababu nchi yetu hii ni ya amani. Na hata hii amani ya Tanzania wapo watu wengine wanaionea wivu. Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki 2. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya. Wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha. Wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya. Wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao.
Yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi. Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije.